Jina naitwa Heart of Lion, in short wananiita Heart, mtetezi wa wanyonge. Nimesimama hapa na mimi kama Heart nimekuwa hearted sana nikiangalia ndugu zangu na dada zangu wanavyoishi maisha ya kuteseka. Unakuja unapata kuna ndugu zangu wanalala katika hichi kiwanja cha Jacaranda, walibomolewa manyumba huko chini, hakuna mwenye anajitokeza kusaidia ndugu zetu na dada zetu, mama zetu, hakuna.
Do you see anything to smile about? Hey?
Na ukikuja ukiangalia hapa, tunasema hivi, ile kitu yenye iko hapa hivi, ile kitu yenye iko hapa hivi, mimi nasimama hapa nikisema kiongozi ambaye tunataka saa hii, kiongozi ambaye atasaidia vijana wa Embakasi East, kiongozi ambaye anaenda kuinua vipawa ambaye vimekufa hapa Embakasi East, sio mwingine, anajiita Amtavi.
Wako Pandi Street. Do you see anything to smile about? Oi, government. Watusaidie manze, saidieni manze, vipawa zimededi, ndio tuko hapa.
Amtavi ni kiongozi ambaye yeye ako kwa vijana, yeye ni kiongozi ambaye ako na maono. Yeye si bora kiongozi, yeye ni kiongozi bora, na yeye amejitokeza kimasomaso na amesema yuko tayari kusimama kwenye kiti cha ubunge cha Embakasi East, na mimi niko na imani anaenda kupita, na niko na imani anaenda kubadilisha hii Embakasi East, maana hii Embakasi East ukiangalia muda mwingi tumekuwa tukitumiwa tu kwa maandamano.
Kimaso maso, kimasol masol. Yes. Do you see anything to smile about?
Wakati wa maandamano ndo tunakuja kupatiwa shilingi 500, lakini wakati wa kupeana vyeo vya kazi sisi hakuna mahali tunahesabiwa.
Look Pandi Street. Do you see anything to smile about? Huh?
Kwa hivyo sisi tunasaka ule kiongozi ambaye akishaingia anakuja anasema niko na vijana wangu, huyu amesomea kitu fulani, huyu anaweza fanya kitu fulani. Na ndio kwa maana mimi nasema hivi, Amtavi yeye ndio kiongozi ambaye ninaamini hata mimi mwenyewe mwenye nimesimama hapa ashainisaidia, na mimi nina imani kama ashainisaidia mimi, hata hawa vijana wenye wanateseka, hawa kina mama wenye wanateseka, hawa ndugu zetu, hawa kina baba, hawa unakuja unapata wamewekwa maisha, wanakaa ni kama slavery.
Amutavi. Do you see anything to smile about?
Hii maisha ya slavery tumekataa, hatutakuwa slavery.
Hey, do you see anything to smile about?
Tumeenda shule, tuko na madiploma, tuko na mamasters, tuko na madigrii, lakini hakuna yule anaweza kuja ndoto zetu zikufe.
Do you see anything to smile about?
Ndoto zetu zikufe. Ati sisi tumesoma tusaidie mama zetu wazazi, lakini unakuja unapata kwa sababu tuko tumejiekelea ni kama tunaabudu tu mwanasiasa mmoja.
Do you see anything to smile about? Do you see anything to smile about?
Bwana, uongozi huwa unabadilishwa. Hata tukiangalia tulikuwa na uongozi wa Kenyatta ikaondoka, kukakuja uongozi wa Moi ikaondoka, kukakuja uongozi wa Kibaki ikaondoka, kumekuja uongozi wa Uhuru pia iliondoka. Sasa ni uongozi wa Ruto, na sisi tunasema ile uongozi ambayo iko hapa Embakasi East ambayo ni uongozi ya kunyanyasa vijana, ya kukandamiza vijana, ya kutumia vijana kwenda kwa maandamano. Vijana ndugu zetu wamekufa hapa wengi, wamekufa wengi, wengine hata mpaka ni viwete, hakuna kusaidiwa. Sisi tunasema sahi kama wana Embakasi East tumeshikana, tumeshikana mpaka Tasia. Tunasema sahi tunataka kiongozi, na huyo kiongozi ni Amtavi. Huyo ndo kiongozi ambaye tumeona anaenda kutupeleka mbele. Huyo ndo kiongozi tunasema anaenda kuinua maono, anaenda kuinua ndoto za ndugu zetu ambazo zimezikwa, ambazo zimekufa.
One love. Do you see anything to smile about?
Mimi kama Heart ninasikia uchungu sana asubuhi inapokuja hapa kiwanja cha Jacaranda, unapata ndugu zetu wamelala hapa.
Hey, look Pandi way. Do you see anything to smile about?
Unajua hii wakati wa msimu wa mvua, msimu wa mvua kuna magonjwa tofauti.
Hey, hey. Do you see anything to smile about?
Hata kuna wengine wameshapatikana hapa kwa fence wamekufa na hakuna wa kuwasaidia.
Do you see anything to smile about?
Bwana, wacha niwaambie, lazima tubadilishe uongozi, na huo uongozi tunaanza leo hii. Tunataka kiongozi ambaye akona roho ya kusaidia vijana, akona roho ya kusaidia kina mama, akona roho ya kusaidia kina baba, akona roho ya kusaidia ndugu zetu hapa Jacaranda. Hapa Jacaranda hatutakuwa tukitumiwa kila uchao, tunatumiwa kwa maandamano. Maandamano.
Hati ikifika wakati wa maandamano ndo unakuja unapata kiongozi anakuja hapa anaanza anaitisha watu wanapatiwa 500 500, wengine wakienda wakivunjika huko hakuna. Wewe uko na bibi, bibi amekungojea, umetoka umeenda kazi, kumbe umeenda maandamano, unarudi mguu imevunjika.
Imevunjika.
Huyo bibi atakula hiyo mguu. Ndugu zangu, ninasema kutoka Bunge la Mwananchi Jacaranda, hii ni wakati tubadilishe uongozi, na huyo uongozi tunaibadilisha kuanza wasama haya, na ule kiongozi ambaye tunampigia upato na kiongozi ambaye anaenda kulete mabadiliko hapa Jacaranda na mabadiliko katika Embakasi East, sio mwingine anajiita Amtavi. Yeye ndo kiongozi tosha, na yeye ndo kiongozi mwenye maono, na yeye ndo kiongozi mwenye anaenda kufanya mambo ambayo tumeona imekwama. Barabara ukiziangalia hivi majuzi nimeona Mheshimiwa Rais Ruto amekuwa hapa Catholic. Barabara ukiangalia yani ni matope, ukiangalia yani na unashindwa hapa hivi. Tuko na mbunge, tuko na MCA, wanafanya nini?
Do you see anything to smile about? Hey.
Ndio kwa maana mimi nasema saa hii tubadilishe uongozi, ndugu yangu.
Look at the barabara, yeah. Do you see anything to smile about?
Tuache kufanyika mateka, tuache kufanyika ati tumefungwa kwa mtu mmoja bwana.
Do you see anything to smile about?
Hata wacha hata ng'ombe ikifungwa mahali huwa inakata inaenda, haitabaki ng'ombe, itabaki ati imefungwa hapa.
Do you see anything to smile about?
Tuache kukua stagnant kwa mtu mmoja na mahali pamoja. Tunafaa to make a step, na hiyo step tuna make na nani? Amtavi. Tuna make step na Amtavi. This time ni wakati wa Amtavi, na mimi nasema Amtavi Amtavi Amtavi, yeye ndiyo kiongozi anayefaa, ndiyo kiongozi ambaye tunampigia upato, na yeye ndiyo kiongozi ambaye tutamleta hapa Jacaranda.
Amutavie. Amutavie. Yeah.
Atakuja hapa, anapenda vijana zaidi. Yeye anasimama mbunge, anasimama mbunge Embakasi East, anasimama hapa mbunge Embakasi East, na yuko tayari kukuja hapa Jacaranda. Nitamlete hapa na atakaa chini na vijana, ataangalia wewe umesomea nini, unaweza fanya nini. Amtavi yeye yuko tayari kusimama na mama zetu hawa wenye wanapika hapa mpaka masambusa, atawanunulia mpaka hizo madustcoat, atawanunulia mpaka mavuli, atawaongezea biashara zao. Kama unapika masambusa atakuongezea mafuta, kuongezea maunga na kuongezea na pesa. Hata nyumba yako atasimama na wewe.
Uji.
Mtoto wako kama hajaenda shule kwa Januari, ndio hii tunaelekea Januari next year, anaenda kusimama na watoto awapeleke.
Uji, uji, uji. Uji. Uji hapa.
Hata kuna watoto anasomesha. Huyu Amtavi, wacha nikwambie, yeye ni mtu ako na roho ya huruma na ako na roho ya kusaidia.
Amutavi.
So kwa hivyo mimi nasema hivi, wana Embakasi East, tumekuwa mateka, tumekuwa wafungwa kwa mtu mmoja, kwa mtu mmoja tu. Sasa ni wakati sahihi tunatoka katika ufungwa, tunatoka katika minyororo. Hata wana wa Israeli walikuwa wafungwa miaka mingapi?
One love.
Miaka 40 walikuwa wafungwa, lakini Mungu akakuja akawafungua kutoka kwa ufungwa wa Farao na ufungwa wa Misri.
One love.
Sasa hivi tunafunguliwa kutoka kwa ufungwa ambayo uongozi ambayo iko kwa leo hii. Tunaenda kwa uongozi mpya na tunaenda kwa kiongozi mpya ambaye sio mwingine, anajiita Amtavi, Amtavi the man, Amtavi 2027.
One love.
Yeye ndo anaenda kuwa MP hapa Embakasi East na anaenda kuleta maendeleo. Asante.